Mwanamichezo, taarifa ya Tuisila Kisinda kutumika na timu ya Wanajangwani imeweza kuwaibua wadau wengi sana wa michezo wakihoji maswali tofauti tofauti. Digala Shafii Dauda naye ni miongoni mwa wachambuzi wa soka ambao wana maswali ambayo yanahitaji majibu kuhusu TFF. Mwanzo walitoa barua wakisema ya kwamba Tuisila Kisinda hawezi kuchezea Yanga, na siku ya jana wao wenyewe wameweza kutoa taarifa nyingine na barua kutoka TFF ambayo inadai ya kwamba Tuisila Kisinda atakuwa ni mchezaji ambaye anakitumikia kikosi cha Wanajangwani. Shafii Dauda ameandika, taarifa kutoka TFF ilionyesha Tuisila Kisinda hawezi kutumika, na jana inatoka taarifa kuwa atatumika kutoka hapo hapo TFF tena. Maswali, nani aliandika ile taarifa ya usajili wa Kisinda kukwama kuwa hapaswi kutumika? Mbili, kama kamati ya hadhi ilikuwa ikae siku chache mbele, ambayo ndiyo ina mamlaka ya kuamua, ni nani alijipa mamlaka ya kikamati kuweza kuamua hayo? Hili ni swali la pili, anauliza kama kamati ya hadhi ilikuwa ikae siku chache mbele, ambayo ndiyo ina hayo mamlaka ya kuamua, sasa ni nani ambaye alijipa mamlaka ya hiyo kamati? Na swali la tatu anasema, kufuatia taarifa mbili kinzani kutoka taasisi moja ambayo ni TFF, je, ni sahihi kusema kuna sauti kinzani? Na swali la nne anauliza, Yanga wanapohisi kuonewa na TFF wapo sahihi? Na kama hapana, kwa nini taarifa za TFF zinakinzana? Kuna kambi mbili tofauti. Akamalizia kuandika Digala. Hayo ni maswali ambayo ameweza kuyaibua kufuatia taarifa hii ya Wanajangwani Tuisila Kisinda kutumika na TFF wakiwa wametoa taarifa hiyo. Nimejaribu hapa kupitia maoni baada ya Shafii kuposti taarifa hii, ikiwa wengi wamekuwa na maswali yao tofauti tofauti. Huyu wa kwanza anasema, kwa hiyo mtawaelewa wananchi wanaohisi kuonewa na shirikisho. Hii ipo wazi, maamuzi ya kuinufaisha Yanga yamekuwa magumu sana kutoka kuliko yale ya kudidimiza. Ukweli usemwe tu. Huyu mwingine anasema asingekuwa Bugatti kuwawahi hii ishu wangeizima kimya kimya. In short, TFF ni wababaishaji. Huyu mwingine anasema TFF ni jipu, sasa tushike wapi? Sijui da, hii nchi ni ngumu sana. Huyu mwingine anasema umeongea pointi sana Digala. TFF hapo wanaprove kuwa ni sahihi, wanaionea timu ya Yanga. Huyu mwingine anasema kuna muda mashabiki wa Yanga wanakuwa sawa kuichukia TFF ambayo iko chini ya Karia. Huwezi kumchukia mtoto wako nyumbani halafu utake yeye akupende hadharani. Chuki au upendo ni zao la matendo ya mtu. Komenti ni nyingi sana, lakini kwa hili nawe pia mwanamichezo una nafasi ya kuacha maoni yako kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kaa karibu nasi usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo.